Nataka kuona hawa jamaa wa M23 walivyo na dharau wakati kikao cha SADC plus EAC kinaendelea Dar es Salaam, walitoa barua kwamba hawatambui maazimio ya hicho kikao. Nimewatolea mfano wa Nyerere alivyomshughulikia Amin, kuchukua kipande kidogo tu cha Kagera. Watokee waasi waje wamege ardhi ya Kenya, Ruto atasema wazungumze. Mshughulikie kwanza huyo muasi aondoke, alafu ndo mzungumze. Vivyo hivyo kwa Tshisekedi, wamsaidia waondoe M23. Wakishaondoka pale ndo mazungumzo yaendelee. Sasa nyinyi mnasema mzungumze wakati watu wamekalia ardhi yao, wanachukua madini, wanajilipa kodi pale karibu dola 800,000, ni mahela mengi sana. Wataalamu wa mahesabu watanisaidia kudadavua dola 800,000 ni kiasi gani, inaingia ndani ya mfuko wa waasi wa M23. Wanachukua yale madini wanapeleka kwenye mataifa mengine, yanatoka hapo mataifa ya jirani wanakwenda Ulaya. Alafu unaniambia tuzungumze. Nani mwenye wajibu wa kuondoa haya mambo? Ni AU. Umoja wa Afrika wana wajibu wa kuwalinda vijana, watoto, wakina mama wajawazito na wazee wa Afrika. Ni wajibu wao kama viongozi. Kongo italindwa na Waafrika, Kongo italindwa na Wakongomani wenyewe. Wajibu wa Waafrika ni kuwatengenezea Kongo jeshi imara ambalo linaweza likaisaidia Kongo yao isiendelee kama ilivyo sasa. Kongo ina jeshi dhaifu, na aliyesababisha udhaifu huu wa jeshi la Kongo ni Mobutu Sese Seko. Pengine Patrice Emery Lumumba angekuwa hai, angetengeneza jeshi imara la Kongo, lakini kitendo cha kuingia Mobutu Sese Seko pale, jeshi la Kongo ni dhaifu. Udhaifu wake unatokana kwamba Kinshasa kuna wanajeshi wanalipwa vizuri. Ukienda kule Goma na Kivu na Rubaya na wapi, watu wanalipwa baada ya miezi mitatu, wanajitolea. Hakuna jeshi la namna hiyo. Kwa hiyo wajibu wangu mimi kama mwanaharakati na washauri viongozi wa DRC Congo, Felix aingie mikataba na baadhi ya nchi ambazo zimeendelea kijeshi, Tanzania ikiwemo, atoe fedha, aje alikuruti raia wake wanajeshi katika mataifa ambayo yamepiga hatua kijeshi, Tanzania likiwemo. Anaweza akawapeleka vijana wake Nigeria, ni jeshi ambalo limepiga hatua sana. Tanzania ni sehemu ya majeshi bora sana. Anaweza akapeleka wanajeshi wake China, Urusi, kwa ajili ya kutengeneza jeshi imara la Kongo. Kongo DRC inadhalilishwa kwa sababu hawana jeshi madhubuti. Majeshi yanayotoka mataifa ya Ulaya ni ndimi mbili. Achukue kama anaweza, wakati AU inafanya utaratibu wa kuondoa vita na migogoro mashariki mwa Kongo, angefanya kama wale jamaa watatu, nchi za Mali, Burkina Faso na Niger. Amuingize Mrusi pale. Ingiza Mrusi mashariki yote ya Kongo kwa kusaidiana na majeshi ya SADC na EAC, inaweza ikamsaidia. Lakini hao Warusi wawe chini ya Wakongomani wenyewe, majeshi ya EAC na SADC yawe chini ya Wakongomani wenyewe. Kwa nini Afrika, Umoja wa Afrika usitafute ama kuunda jeshi kubwa bila kuangalia kanda ya, kwa maana Nigeria, Misri, Morocco, si Tunisia, Tanzania, Burkina Faso, nchi zote za Afrika wachangie hicho kikosi kiende kule mashariki ya Kongo. Matatizo ya Waafrika yatatuliwa na Waafrika wenyewe. Yaani inakuwaje eti sisi Mwafrika kitu cha kwanza kuwaza ni mzungu aje atusaidie kwanza kabla sisi wenyewe kujisaidia? Leo Waafrika tunapaswa kuwaza kutengeneza ndege na kama ambavyo Waafrika sasa wanatengeneza meli, tuwaze namna gani tunaweza kutengeneza ndege na mabewa yetu wenyewe ya mchongoko kama Africans. Wewe, Miongo na miongo Afrika tunategemea wazungu ndio wafikirie, watengeneze kitu, watuletee sisi. Yaani hatuwezi kuwaza kwamba leo kizazi hiki na karne hii kwenye mashule yetu na vyuo vyetu tuwe na utaratibu ya kutafuta watu ambao ni think tank wakubwa sana, wale wenye akili za kuzaliwa. Tunawatumia wale, wanabuni kitu kama ndege, kama gari, tutengeneze wenyewe. Waafrika tunawaza kwamba kila jambo litafanywa na mzungu, alafu sisi tunakuwa second.